Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku wa saa 9 yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kushughulika na maombi ya toba, na ninajua kabisa tupo katika mfungo wa siku 3, tunaenda siku ya pili sasa ya kutembea katika baraka za Bwana, na usiku wa saa 9 tunaenda kushughulika na mambo muhimu sana ambayo tunaenda kupata katika kile kitabu cha Mithali sura ile ya 28 na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kuna kuziungama dhambi na kuziacha ili tupate rehema. Kuna hati za mashtaka ambazo shetani amezishikilia ili kukutesa. Dhambi zako zinaweza zikawa ni hati za mashtaka katika ulimwengu wa roho, ili kuruhusu adui kukutesa. Anazinyanyua zile hati za mashtaka na kukutesa na kukushtaki, kwa maana maandiko yanasema huyo ibilisi ni mshtaki wetu anayetushtaki kwa Baba kwa zile dhambi ambazo tumezitenda. Na maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba mahali ambapo pana dhambi Mungu hakai. Anasema iweni watakatifu kwa maana mimi Mungu ni mtakatifu, ili niweze kukaa katikati yenu. Tubuni, geukeni, acheni njia zenu mbaya. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu leo usiku wa saa 9. Ninaenda kuomba na tunaenda kuomba kwa pamoja toba, lakini tunashughulika na vifungo vilivyotushikilia ambavyo mara ya kwanza vilishikilia hati ya mashtaka. Na katika ulimwengu wa roho utaona jinsi mambo yatakavyofunguka. Na usiku huu wa saa 9, nguvu za giza zilizokushikilia kwa sababu ya ile hati ya mashtaka ya dhambi ambazo ulizitenda, inaachiliwa ile hati ya mashtaka na kufutwa kwa damu ya Yesu, na tunaenda kuanza upya na utaona ushindi ndani ya maisha yako katika maombi haya ya usiku wa saa 9, maombi ya kukukomboa na maombi ya ukombozi dhidi ya hati ya mashtaka ambayo adui ameishikilia kukutesa, adui ameishikilia kukushtaki kwa Baba. Taka tuende mbele za Bwana na halafu utaona kile kitu Mungu anaenda kukifanya. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru Roho Bwana, wewe utufundishaye kuomba na unayeomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo umetuongoza katika usiku wa saa 9 kwenda kuzifuta hati za mashtaka, yale mashtaka ambayo shetani ameyanyanyua usiku, ameyanyanyua siku za maisha yetu kuleta mateso. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Roho Bwana, tunakuja mbele zako kwa toba. Umesema kusamea dhambi zako zote, akuponyaye na magonjwa yako yote, awekaye mbali uhai wake na kaburi. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa maana usiku wa leo unaenda kuzisamehe dhambi, unaenda kuyaponya magonjwa na kuwaweka watoto wako mbali na kaburi katika jina la Yesu. Yale mashtaka ya shetani adui ambaye ameshikilia kuleta mateso ndani ya watoto wako, kwa toba hii hayatasimama tena. Roho Mtakatifu, turehemu leo sawa sawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako, yafute makosa yote ya watoto wako, ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako. Roho Bwana, maana tumetenda dhambi na dhambi yetu imbele yetu daima. Tumekutenda we peke yako, we ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, sisi tuliumbwa na tulizaliwa katika hali ya uovu, mama zetu alichukua mimba tukiwa katika hatia. Roho Bwana, tunaomba neema yako na ninaomba rehema zako kwa ajili ya watoto wako, mahali ambapo shetani ameshikilia maisha ya watoto wako na kuleta mashtaka na kuwatesa kupitia uharibifu ambao adui amekuwa ameweka ndani ya watoto wako. Nami kama nabii wako, kuhani wako, usiku wa leo ninakuja kutengua mitego yote ya adui kwa toba. Roho Bwana, unatupeleka katika toba ya kweli. Ninaomba Mungu aliye hai ukasamehe dhambi zetu zote na kusamehe dhambi za watoto wako na kugaili uovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kila uovu wa nguvu za giza, mapepo ambayo yameshikilia uharibifu ndani ya maisha ya watoto wako, kwa ule uovu ambao watoto wako waliufanya, Roho Bwana, kwa damu yako na kwa rehema zako ukafute ule uovu na hati zile.
Za mashtaka zikafutwa kwa damu ya Yesu. Usiku wa saa 9 ukamkomboe mtu na dhambi zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, kila uharibifu ulioingia ndani ya maisha haya kupitia uovu, katika jina la Yesu, ule uovu unafutika sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hila zote za adui, malango yote ya kuzimu yaliyosimama na kuleta mateso ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo, zile hati za mashtaka ambazo ni dhambi za watoto wako zinasafishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasambaratisha malango yote ya kuzimu, ninasambaratisha uchawi wa kila namna, ninasambaratisha hila zote za uharibifu dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu. Roho Bwana, asante maana umeshuka sasa, maana umeshuka kwa jina la Yesu. Roho Bwana, asante maana umeshuka kwa nguvu zako, umeshuka maana Bwana wewe unakaa mahali pasafi na watoto wako wamejitakasa kwa damu yako. Roho Bwana, asante maana umeshuka. Endelea kuharibu kila viambaza vya nguvu za giza katika jina la Yesu. Viambaza vya nguvu za giza ambavyo shetani aliviweka kwa watoto wako kuleta uharibifu, katika jina la Yesu, vile viambaza vinabomolewa sasa kwa jina la Yesu. Zile kuta zinaanguka kwa jina la Yesu. Yale mavazi ya uharibifu, yale mavazi ya mateso watoto wako walivalishwa kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya dhambi iliyotendwa. Roho Bwana, asante maana damu ya Yesu imesamehe dhambi, imetakasa maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila vazi ambalo nguvu za giza lilikuvisha, vazi la mateso, vazi la magonjwa, vazi la hofu, wasiwasi na mashaka, linakuvuka usiku wa saa 9 kwa jina la Yesu. Unakombolewa leo, unakombolewa sasa kwa damu ya Yesu, unakombolewa leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kusamehewa dhambi, unakombolewa kwa jina la Yesu. Umesamehewa dhambi na sasa unakombolewa. Vazi la mateso linakuvuka kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyokushikilia kwa muda mrefu yanakuachia sasa usiku wa saa 9. Magonjwa yanakuachia kwa jina la Yesu. Vifungo vinakuachia usiku wa saa 9. Laana za uharibifu zinakuachia kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer, mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, ulioshikilia maisha haya na kuleta mateso, katika jina la Yesu, huna mamlaka sasa ya kutesa maisha haya, huna mamlaka tena ya kushikilia maisha haya. Ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, achia maisha haya. Kila vifungo vya nguvu za giza ambavyo adui ameviweka ndani ya maisha haya, ninakung'oa leo katika jina la Yesu. Vile vifungo na ving'oa leo katika jina la Yesu. Naamuru vikuachie sasa. Vile vifungo vya mateso vinakuachia sasa kwa jina la Yesu. Mateso ya adui yaliyokushikilia kwa muda mrefu, ninaamuru funguka kwa jina la Yesu. Unafunguliwa hivi navyoongea, unafunguliwa kwenye vifungo vya mateso ambavyo adui alikuweka kwa muda mrefu. Dhambi ilileta mateso na yale mateso yalikushikilia, yale mateso yanakuachia kwa jina la Yesu. Yale mateso yanakuachia hivi navyoongea, mateso yanakuachia kwa jina la Yesu. Hivi navyoongea, magonjwa yanakuachia kwa jina la Yesu. Hivi navyoongea, hofu inaondoka ndani ya maisha yako, hofu inasambaratika kwa jina la Yesu. Vile vilivyoshikilia maisha yako na kuleta mateso vinaachiliwa sasa, vinang'oka sasa kwa jina la Yesu, vinang'oka sasa kwa jina la Yesu. Unatembea kwenye mbaraka wa Bwana, unatembea kwenye mbaraka wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu za nguvu za giza, zile madhabahu ambazo adui alizitengeneza, ambazo zinakufuatilia, jina lako linafuatiliwa kwenye madhabahu ya kichawi, kwa jina la Yesu unakombolewa, kwa jina la Yesu unainuliwa tena. Nguvu za giza zilizokushikilia na kukuunganisha kwenye madhabahu za mateso ndani ya maisha yako, madhabahu zinabomolewa, mateso yanang'oka kwa jina la Yesu. Ninaharibu miunganiko ya nguvu za giza, connection za kichawi zilizokutesa kwa jina la Yesu zinang'olewa. Zile connection za nguvu za giza zilizokutesa zinang'olewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Madhabahu za nguvu za giza zinang'olewa, miunganiko ya kichawi inang'olewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Bwana, asante.
Maana maandiko yanasema palipo na Roho wa Bwana pana uhuru. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uhuru unaoachilia ndani ya maisha haya. Mateso yote yanang'oka ndani ya maisha haya, mateso yanasambaratika kwa jina la Yesu, mateso yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pana uhuru wa Kristo. Ninaachilia neema na kutangaza uhuru ndani ya maisha haya. Ninatangaza uhuru, yale mateso ya nguvu za giza yaliyokushikilia kwa muda mrefu, yale mateso ya uharibifu yaliyokushikilia kwa muda mrefu, ninayatangazia kung'oka kwa jina la Yesu. Yale mateso yaliyokutesa yameshikilia afya yako, yameshikilia amani yako, ninayang'oa yale mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Vile vifungo vya madeni, vile vifungo vya madeni, roho za madeni zilizokushikilia, na katika jina la Yesu usiku wa saa 9, kwa rehema na neema, kwa jina la Yesu Kristo unakombolewa kwenye vifungo vya madeni kwa jina la Yesu. Yale madeni yaliyokushikilia unashindwa kusogea, unadaiwa kila kona, kwa jina la Yesu. Yale mapepo ya madeni yamekushikilia na kuleta mateso ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yale madeni na amuru ya kung'oke, yale madeni na amuru ya kutoke, roho za madeni zikuachie katika jina la Yesu. Roho za madeni zikuachie katika jina la Yesu. Unakombolewa mbali na madeni, unakombolewa mbali na madeni. Hivi navyoongea kwa jina la Yesu, madeni yanakuachia. Yale mapepo yaliyoshikilia madeni ndani ya maisha yako, yale mapepo yanayoleta madeni ndani ya maisha yako, unakombolewa kwa jina la Yesu. Hivi navyoongea, unakombolewa na roho za madeni kwa jina la Yesu. Unawekwa huru mbali na madeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaongea na mtu mmoja ambaye alikuwa anadaiwa na anadaiwa na hata sasa anadaiwa. Hivi navyoongea kwa jina la Yesu, roho ya madeni na kuondoka, yale mapepo yaliyokushikilia, unakopa kila siku, yale madeni yanakuondoka kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyokushikilia kuleta madeni yanakung'oka. Hivi navyoongea usiku wa saa 9 unakombolewa na roho za madeni kwa jina la Yesu. Roho Bwana amekurehemu, damu ya Yesu imekutakasa, umewekwa huru. Sasa unawekwa huru kweli kweli kwenye kona ya madeni. Hivi navyoongea unawekwa huru katika jina la Yesu. Mnamo majira kama haya, wiki inayofuata utakuwa tayari umelipa madeni kwa jina la Yesu. Utakuwa umelipa madeni. Ninatamka neno la kinabii dhidi ya maisha yako, madeni yanaenda kupukutika kwa jina la Yesu. Yale madeni yanaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Roho ya madeni inakuachia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante, asante kwa neema ambayo unaiachilia ndani ya maisha ya watoto wako. Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya ndoa ya watoto wako hawa. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mahusiano haya. Asante kwa upako ambao unauachilia usiku wa saa 9, upako wa urejesho wa amani kwenye ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amani inarejeshwa, amani inarejeshwa kwa jina la Yesu. Unarejeshewa amani ya ndoa yako, unarejeshewa amani ya mahusiano yako, yale mahusiano yaliyopotea kwa jina la Yesu unarejeshewa. Hivi navyoongea, unarejeshewa amani ya Kristo inakufunika kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye uchumba wako, unarejeshewa vilivyopotea. Adui alivyoviiba, nguvu za giza zimeiba amani kwenye ndoa yako. Hivi navyoongea unarejeshewa. Yule ambaye alikuwa amekosa amani kwenye ndoa yake, upako wa saa 9 unarejesha amani kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Yale mapepo yaliyoshikilia ndoa yako na kuleta mateso, kwa jina la Yesu unarejeshewa amani kwenye ndoa yako. Wale makahaba walioingilia ndoa yako ninawasambaratisha. Waliingia kwa njia moja, wanasambaratika kwa njia saba kwa jina la Yesu. Wanaiachia ndoa yako hivi navyoongea, wanaiachia ndoa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ukombozi wa ndoa hii.
Ninakushukuru Roho Bwana kwa ukombozi wa ndoa hii. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, umeikomboa ndoa hii Mungu liye hai, kwa rehema na neema, kwa toba umeikomboa ndoa hii Mungu liye hai. Ninaomba toba kwa uharibifu wao wote ambao Roho Bwana adui aliupanda na kushikilia hati ya mashtaka kwa dhambi wao yoyote, kupitia dhambi ikaleta mashtaka ya ndoa. Mungu liye hai, ninaomba toba kwa jina la Yesu kwa mtu huyu, katika jina la Yesu ninaomba toba. Roho Mtakatifu kasamehe na kugaili uovu, ukasambaratishe makahaba walioingilia ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninawatenga watoto wako na miunganiko ya mizimu ya familia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ile mizimu ya familia iliyokushikilia ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo iliyokushikilia ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Wewe ni huru katika jina la Yesu. Ile mizimu iliyokushikilia ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ile mizimu iliyokushikilia ninaing'oa kwa jina la Yesu. Uwe huru sasa kwa jina la Yesu. Ile mizimu iliyokushikilia na kuachilia mateso ndani ya maisha yako, ninaing'oa ile mizimu, ninaing'oa ile mizimu, ile miunganiko ya mizimu ninaing'oa kwa jina la Yesu. Mizimu ya familia, mizimu ya ukoo, mapepo ya ukoo yanayowafuatilia kama familia na kuleta mateso kwenye familia, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa mizimu ya familia ndani ya maisha yako. Umaskini wa familia ulioshikilia mikono yako, umefungwa mikono kwa jina la Yesu, inakung'oka sasa. Ile mizimu inaachia mikono yako, ile mikono yako inang'oka, inang'oka mikono yako, inang'oka mikono yako. Uharibifu ulioshikilia mikono yako katika jina la Yesu unakombolewa. Ni usiku wa ukombozi, unakombolewa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya maisha haya, ninaomba toba kwa ajili ya miunganiko ya mizimu ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, naomba toba ukaingie sasa na kuleta utawala mpya ndani ya maisha haya. Miunganiko ya kuzimu haitapata nafasi kwa jina la Yesu. Unawekwa huru. Uchawi wa familia, uchawi wa mizimu ya kifamilia, ule uchawi wa kifamilia, matambiko ya kifamilia yanayokufuatilia, ninakutenga nayo kwa jina la Yesu. Ninakutenga nayo kwa damu ya Yesu. Ninakutenga nayo kwa jina la Yesu. Ninakutenga nayo kwa damu ya Yesu. Ninatangaza uhuru wako leo, ukatembea kwenye uhuru katika jina la Yesu. Bwana amenipaka mafuta kutangaza uhuru wako katika jina la Yesu, kinyume na uchawi wa familia unaoendelea ndani ya maisha yako. Ninakutenga na ule uchawi, uwe huru leo katika jina la Yesu, uwe huru leo. Ninatangaza uhuru wako katika jina la Yesu. Ninatangaza uhuru wako katika jina la Yesu. Rehema na neema zinakufunika. Uhuru wa ndani unatokea kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru katika jina la Yesu. Natangaza uhuru. Neema na rehema zikufunike usiku wa leo katika jina la Yesu. Natangaza uhuru wako, ukawe uhuru ndani ya saa 9 hii, uhuru katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wewe uliokosa amani, natangaza amani katika jina la Yesu. Wewe uliokuwa na wasiwasi, hofu na mashaka imekushikilia usiku wa saa 9, roho ya madeni imekushikilia, ninaamuru sasa kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Wewe uliyeota ndoto mbaya na ndoto ile imekufanya umekosa amani, umeamka umekutana na maombi haya, ninatangaza kufunguliwa kwako. Hiyo ndoto haitapata nafasi tena kukutesa, haitapata nafasi tena kukushikilia, haitapata nafasi tena. Hati za mashtaka zilizonyanyuliwa kupitia ndoto ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninatangaza uhuru wako katika jina la Yesu, na uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Baba, asante kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana kwa maombi haya saa 9. Kuna jambo Mungu amelifanya na nataka mtu mmoja ashuhudie ya kwamba kuna jambo limetokea kwenye maombi haya, na unataka kujiambatanisha na sadaka juu ya maombi haya ya saa 9. Unasema, Mungu, nataka sadaka yangu ikapige kelele dhidi ya maisha yangu, dhidi ya ndoa yangu, dhidi ya amani yangu, kinyume na madeni na hila zote za adui.
Ukachukua sadaka yako, sadaka ina nguvu, ukaikamilisha ibada ya saa 9 usiku kwa sadaka yako, basi utatoa sadaka yako kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.